Haya ni mashindano ya vijana chini ya miaka 12 ya taifa. Ni mashindano ya 8 kufanyika Tanzania na yanafanyika kila mwaka mwezi wa 6, na mwaka huu lengo la mashindano haya ni kuwapa vijana wetu uzoefu. Yamechukua vijana miaka 12 kushuka chini, kwa hiyo kuna vijana kuanzia miaka 5 mpaka 12, na lengo kubwa ni kuwapa uzoefu waweze kuzoea, waweze kuelewa maana mashindano ni nini, na inawasaidia technical department kwenye vilabu kuweza kuassess progress ya waogeleaji wao. Kwa hiyo tuna vijana kama 260 kutoka vilabu 14 vya Tanzania. Tuna vilabu kutoka Mwanza, Dar es Salaam na Zanzibar. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumefarijika, mashindano yanaenda vizuri na turnout imekuwa nzuri. Tunategemea vijana wao wataendelea vizuri na miaka 5 ijayo tutakuwa na waogeleaji wengi zaidi bora wa above 17, 18. Mashindano ya kitaifa yana standard, na wakati mwingine tunapata tabu kupata mabwawa ambayo yana standard ambayo inakubalika na chama cha kuogelea duniani. Kwa hiyo mashindano yetu kwa sababu yanakuwa tracked, matokeo ya haya mashindano yanatumwa direct kwenye mchezo wa kuogelea duniani. Kwa hiyo wakati mwingine tunapata changamoto kuyatoa nje ya Dar es Salaam kutokana na availability ya standard bwawa. Lakini yapo mashindano ya vilabu ambayo yanafanyika Mwanza, na tunategemea kuanza kupromote mchezo wa kuogelea nje ya Dar es Salaam kwa kutembelea baadhi ya shule ambazo zina facility ya bwawa ili na zenyewe ziweze kuwa na vilabu, alafu tuweze namna gani tunaweza tukapeleka mashindano nje ya Dar es Salaam.
Mapokezi ya mashindano haya kwa safari hii imekuwa makubwa sana kwa sababu tumepata watoto 261 mikoa tofauti Tanzania, sorry, ambao wamekuja hapa maalum kwa ajili ya kushindana, na tayari wameshaanza kuvunja time ambazo zilikuwa zimewekwa huko nyuma na kaka zao na dada zao. Kwa hiyo mashindano ni mazuri sana, na pathway yetu inaanza miaka 9, lakini vile vile tunataka kuona watoto wetu wanavyoendelea vizuri ili watakapofika katika miaka 13 ambapo tunaingiza kwenye program maalum kwa ajili ya kuandaa katika mashindano yajayo ya Olympic, tayari wanakuwa na skills, techniques ambazo zitaweza kuwasaidia, na hayo ndio tunaona katika mchezo huu, katika mashindano haya leo hii.